Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa CCM Taifa Dr. John Pombe Magufuli amerejea nchini kutoka ziara ya mikoa ya Kanda ya Ziwa, huku akipokelewa na wananchi wa jiji la Dar es Salaam na wanachama wa chama cha CCM. Dr. Magufuli akionyesha ukali dhidi ya rushwa na uzembe wa watendaji kuanzia ndani ya CCM, amesema wakati umefika kwa yeye kukisafisha chama hicho ili kiweze kuwa mfano wa kile anachokiamini.
Ninataka niwafuatilie hata mafisadi ndani ya CCM, kwa sababu si kweli kwamba CCM hapakuwemo na mafisadi, na ndiyo maana mengine yalikimbia. Yaliyokimbia sio kwamba yote yameisha. Hapa Dar es Salaam kwa mfano tuna viwanja zaidi ya 400 na kitu. Je, fedha zinazopatikana kwenye viwanja hizo zinaenda wapi? Tulikuwa na Sukita, fedha za Sukita zinaenda wapi? Tulikuwa na Msimbazi Bare. Nataka niwaeleze vizuri tu. Tuna jengo hapa la vijana ambalo ni magorofa makubwa, na ninaambiwa baadhi ya viongozi wa vijana wamejigawanya vyumba mle vyao. Dar es Salaam oye! Kwa nini umoja wa vijana wenye majengo makubwa haya, magorofa haya yote, ni kiasi gani wanakusanya kwa mwezi? Je, hizo fedha zinaenda kwenye mfuko wa nani? Haya ndiyo nitayachambua kituo kwa kituo, koma kwa koma, nukta kwa nukta, mpaka kieleweke. Na ndiyo maana ndugu zangu wana CCM, na ndiyo maana wana CCM ndugu zangu, lazima niseme ukweli. Nenda UWT, ukienda kwenye kona pale Moroko palikuwa na jengo la hoteli kubwa tu. Hivi vitega uchumi vya UWT wanakusanya kiasi gani kwa kila mwezi?
Rais Magufuli amesema kuwa CCM ni chama tawala kina wajibu mkubwa wa kutekeleza ilani na kuleta maendeleo kwa jamii kutokana na wananchi kukipa chama hicho dhamana ya kutekeleza ilani.
Chama cha Mapinduzi ndicho chama tawala. Kinapoitwa chama tawala, jukumu lake ni kutawala. Uwe uko juu, uwe uko mpaka kwenye shina, wewe ni mtawala. Kwa hiyo ukiwa ni balozi wa CCM, wewe ni mtawala katika ubalozi wako. Ukiwa ni kiongozi wa shina wa CCM, wewe ni mtawala. Ukiwa mwenyekiti wa CCM, wa kijiji, wa kata na kadhalika, wewe ni mtawala. Nenda mpaka juu, uwe diwani wa CCM, wewe ni mtawala. Uwe mbunge, wewe ni mtawala. Hata pakiwepo wengine wanao wa vyama vingine vingine, wewe ndiye mtawala tu. Kwa hiyo wewe Mheshimiwa Nzungu huko hapa Ilala, hata kama wako wabunge wa vyama vingine vidogo vidogo kule ubunge, kule Ubungo, wewe ndiye mtawala mpaka huko, kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndiyo kimewekwa madarakani na Watanzania wote, kipimwe katika kipindi cha miaka 5.